Ukitoka katikati ya jiji la Mwanza kwa kupitia barabara ya Nyerere, barabara hii ambayo unaiona hivi sasa, moja kwa moja ukifika eneo la Nyamhongolo utafika katika stendi hii ambayo kwa mbali unaiona. Hii ndiyo stendi ya Nyamhongolo ambayo kila mtu amekuwa akitamani kujua maendeleo yake. Sasa mtazamaji, tunaenda kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyamhongolo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 26 ambayo inapatikana katika manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza. Mimi naitwa GB Pazo, hii unaitazama ni BMG TV. Sehemu nyingine, uzuri wa Tanzania, kipindi mahususi kabisa ambacho kinapatikana BMG TV kinakuletea maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyamhongolo. Kipindi cha kwanza kwa mwaka huu 2022 tulikuletea maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyegezi jijini Mwanza ambayo na yenyewe iko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Twende pamoja ili tuweze kujionea maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyamhongolo ambayo inapatikana manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza. Mandhari mbalimbali tutaendelea kukuonyesha kutokea hapa nje. Hapa ni Nyamhongolo na tunakoelekea ni picha hizo ambazo unaziona kwa mbali. Hayo ni baadhi tu ya majengo ambayo tutakwenda kuyaangazia namna ambavyo yanaonekana.
BMG, pamoja daima.
Baada ya kuingia kwa ndani, sasa tunaanza kuona muonekano kuanzia hapa nje. Eneo hili ambalo unaliona mwanzoni ndipo kulikuwa na nyumba za shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, lakini kinachofanyika hivi sasa ni kwa ajili ya kuondoa nyumba hizo ambazo zilikuwepo, ambazo zilikuwa nyingine ni ofisi kwa ajili ya watumishi ama wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa. Kama ambavyo tunaona hivi sasa, eneo hili linasafishwa ili liweze kuwa safi kama ambavyo tunaona. Lakini yes, muonekano ni mzuri kuanzia nje. Huu ukuta wake tayari uko katika muonekano mzuri. Kama tunavyoona taa za sola zimekwisha kuwekwa, lakini ukuta umekwisha kufanyiwa finishing, kitaalamu wanaita. Huu ndio muonekano wa rangi kama ambavyo tunaona, very soft, yes, inavutia. Sasa hapa ndipo muonekano huu ulivyo. Mtazamaji uangalie vizuri, hii itakuwa ni barabara ambayo itakuwa inatoka main road kuingia katika stendi hii ya Nyamhongolo. Hii ndio barabara itakavyokuwa ikipita hivi kama ambavyo tunaona, na tunaendelea kuona maboresho mbalimbali ambayo yanafanyika. Mtazamaji, kumbuka ukiwa kwa mbele, hili ndilo jengo ambalo linaonekana ukifika katika stendi hii ya Nyamhongolo. Hapa kutakuwa na shughuli mbalimbali, kutakuwa na shughuli mbalimbali hapa za kibiashara. Naanza kwanza kukuonesha kwa nje muonekano wake. Hizi zitakuwa ni shughuli za kibiashara. Kwa hivyo jengo ambalo nakuonesha ni jengo la mbele ambalo linaonekana ni jengo la kibiashara. Kutakuwa na shughuli mbalimbali, vibanda mbalimbali kwa ajili ya wanaokatisha tiketi ama wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo huu ndio muonekano wake. Na jengo hili kama ambavyo unaona kule ndiko tutakuwa tunaingilia kule. Naingilia kule, na huu ndio muonekano wake kama ambavyo tunajionea. Nataka nikuonyeshe kwa mbele muonekano wa jengo hili. Stendi hii ya Nyamhongolo pamoja na maegesho ya malori Nyamhongolo ina majengo mbalimbali. Kuna jengo hili kubwa ambalo ni muonekano wa mbele, lakini pia kuna jengo jingine hapo pembeni ambalo tunaliona limepambwa vizuri kwa nakshi ya vioo, lakini kuna majengo mengine ambayo itakuwa ni kama hostel. Yote haya nataka tuyatembelee. Sasa najitahidi at least kufikia kiu yako mtazamaji. Huu ni muonekano wa mbele kama ambavyo tunauona. Kuna nguzo sita Nguzo mbili zinakuwa ziko pamoja kama ambavyo tunajionea. Huu ndio muonekano wake. Tuingie ndani sasa tuweze kuona uhalisia wa jengo hili. Halafu mtazamaji utaniambia, utatoa maoni, comments mbalimbali, nini ambacho pengine unafikiria kuhusiana na jengo hili. Muonekano wake wa nje ndio huu. Okay? Security iko vizuri. Sasa ukifika hapa kuna muonekano kama ambavyo tunauona. Huu ndio muonekano wake. Okay. Tutachagua upande mmoja. Mzee wa Futuhi, umeona mambo?
Shwari.
Si useme neno hata moja.
Tulisha rekodi.
Na utasema neno.
Mimi kama Okecho Winjo Chele cha Mgiwada, Halmashauri mkurugenzi amepita.
Okechi, Okechi.
Kama amesimamia hii, naweza nikakwambia hivi ni Safety Standard Stand. Kiswahili hicho ni Kiingereza. Yaani Safety Standard Stand. Kiswahili umeelewa hapo? Au nirudie? Ni stendi ambayo ni ya kimataifa.
Isafe. Sawa sawa.
Stendi unayoingia unaenda kuogelea. Yaani hapa kuna sehemu moja nimekwenda kuchungulia kule, mimi mwenyewe nimejiuliza hii ni hoteli ya kitalii. Mara ya mwisho mimi kukutana na hoteli ya hivi ilikuwa South Africa. Lakini sasa leo iko jiji la Mwanza na halmashauri ya Ilemela.
Leo Ilemela.
Yaani ni maisha ambayo ni mapya.
Maisha mapya.
Maisha mapya kwa nchi mpya. Hello kamano. Kwa kweli nani wasili mkuu alisema siku moja mama ameupiga mwingi.
Hello kama Okechi.
Hata mimi nasema kapiga dabali.
Double, yani kaupiga mwingi.
Dabali.
Double double double.
Kapiga dabali yani dabali dabali. Hello kamano ainya.
Asante.
Karibu sana.
Hello Kamano. Huyo ni Akech Akech, moja kati ya wachekeshaji wa kundi la Futuhi hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, tupande juu ili tuweze kujionea jengo hili hatua kwa hatua. Tiles zake ambazo zimewekwa hapa pia tunaweza tukaziona, decoration pembeni tunaziona. Nataka tupande juu huku ili tuweze kuona pia muonekano wake jinsi ulivyo. Usisahau ya kwamba unaitazama BMG TV, Uzuri wa Tanzania ndo programu ambayo inakuletea mambo haya mazuri, muonekano wa utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia vivutio mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo nilikuambia kwamba kutakuwa na vibanda mbalimbali ama maduka mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kibiashara, basi muonekano wake ndio huu hapa. Hakika ni uwekezaji mkubwa na ambao unavutia. Na kama ambavyo tunaona kwa asilimia kubwa jengo hili limekwisha kukamilika, tunaambiwa zaidi ya asilimia 98, na mikakati ya kukabidhi sasa inaendelea. Lakini kwa kumalizia, ni baadhi tu ya mifumo mbalimbali ambayo inaendelea kufungwa katika jengo hili, mifumo ya umeme, lakini pia na mifumo mingineyo. Katika tukumalizia mambo ya security, tunaona iko tayari, kamera za ulinzi zimekwisha kufungwa. Kwa hiyo jengo litakuwa ni jengo la kisasa kabisa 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 ambavyo tunaona mifumo ya taa ikiwa inaendelea kuimarishwa katika jengo hili. Huu ndio muonekano wake katika jengo hili hapa la mbele ambalo linapatikana katika stendi hii ya maegesho ya malori, lakini pia kituo cha mabasi Nyamhongolo. Kwa hivyo first floor ya jengo la mbele ya barabara muonekano wake ndio huu hapa kama ambavyo tunajionea. Huu ndio muonekano wake. Wakati naanza kuingia, basi kule ndiko ambako tulianza kuona barabara inayopita mbele ya jengo hili ndio hiyo ambayo inatokea katikati ya jiji la Mwanza kupitia barabara hii ya Nyerere. Wengi wamezoea kuita Nyerere Road. Okay? Haya. Tuendelee kutembea kidogo kujionea majengo haya ambayo yanapatikana hapa Nyamhongolo. Kwa ndani baadhi ya vyumba ni vikubwa ambavyo vinaweza vikaruhusu shughuli mbalimbali za kibiashara kufanyika. Huu ndio muonekano wake. Huu ndio muonekano ambao tunauona kwa ndani. Okay? Katika jengo hili Sasa tutoke pia kwa ajili ya kwenda katika jengo jingine ili pia tuweze kujionea muonekano wake. Wakati napanda nilipitia njia hii. Kwa hiyo hivi sasa napitia njia nyingine ambayo ni hii hapa. Na hii mara nyingi ni maalum kwa ajili ya watu ambao wakati mwingine wana ulemavu, kwa wanaweza akapita hapa kwa kutumia zile wheeling chair ama kile kiti cha kusukuma cha magurudumu, tumezoea kuita hivyo. Umeona eh? Lakini safi. Huku vyooni eneo maalum kwa ajili ya kunawa ndo hilo, vyoo ndo hivyo. Haya, tuelekee tena upande mwingine ili tuweze kujionea mambo makubwa na mazuri ambayo yanaendelea kufanyika hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Huku nje muonekano wake mwingine ndio huu hapa kama ambavyo tunauona. Leo kamera ya BMG TV inakuletea kila hatua kuhusiana na ujenzi huu. Kwa muonekano wa haraka haraka, hili linaonekana kama ni eneo ambalo pia abiria watakuwa wakisubiria usafiri kwa haraka haraka, kwa sababu muonekano ambapo mabasi yatakuwa yakipaki ni hapo kama ambavyo tunajionea. Nitakuonyesha yote hatua kwa hatua. Nilikuwa najaribu kukuonesha kwanza kwa nje, ndani, lakini sasa hivi nakuja kwa nje nikuonyeshe pia muonekano ambao huku nje unaonekana. Sasa tushuke tuangalie pia huku nje muonekano wake ukoje. Kama ulisikia kwamba kutakuwa na vibanda, basi huu ndio vibanda vyake, muonekano wake uko hivi kama ambavyo tunauona. Huu ndio muonekano wake. Huku mifumo mbalimbali, mifumo ya hewa kama ambavyo tunaiona ndo hiyo. Tutakuwa na mifumo mbalimbali. Jengo ambalo tumetoka ndilo hilo. Sasa twende nikuoneshe mabasi yatakuwa yanaingilia ama kutokea wapi. Hili ni geti ambalo la mabasi kama ambavyo tunaliona. Barabara ile ambayo nilikuonesha kwamba inatengenezwa ndio inaonekana upande wa pili. Kwa hiyo geti hili linavyoonekana ndilo hili kama ambavyo tunaona. Then mabasi yatakuwa yanasimama huku. Sasa nataka nikuoneshe maeneo ambayo mabasi yatakuwa yanapaki. Muonekano wetu ndio huo wa hilo jengo letu. Kama ambavyo tunaona zege kali kabisa limeweza kumiminwa hapa kwa ajili ya mabasi ambapo yatakuwa yanapaki hapa. Na tunaambiwa zaidi ya mabasi 100 yataweza kuingia hapa ama kutoka kwa wakati mmoja kwa nafasi hii ambayo tunaiona. Hii ndio nafasi ambayo mabasi yatakuwa yakiingia. Laini moja kama hii itakuwa na uwezo wa kuchukua mabasi mawili mawili kwa urefu ambao tunauona. Kwa hivyo unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa kiasi gani ambao uko katika eneo hili. Na mifumo ya taa ni kama ambavyo tunaiona kote, sola zimekwisha kutandikwa hapa. Hii inaleta picha kwamba hii hakika ni stendi ya kimataifa ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi kisasa kabisa kama ambavyo tunaona. Shilingi bilioni 26.9 zimeweza kuwekwa hapa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Mageti hapa yatakuwa mawili ambapo barabara hii inatengenezwa. Geti la kwanza nimetoka kukuonesha kule chini na geti la pili litakuwa ni hili. Sasa moja litakuwa ni kwa ajili ya magari ama mabasi yanayotoka, geti nyingine ni kwa ajili ya mabasi yanayoingia. Kwa hivyo kulingana na utaratibu ambao utawekwa, tutafahamu ili kwamba ni basi geti gani litakuwa la kutoka, geti gani litakuwa la kuingia. Na kwa haraka haraka basi inawezekana hili ndo geti la kuingilia, kwa sababu hata hawa Watanzania wachapakazi wanaingilia geti hili kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo huenda hilo ndo geti la kuingilia kama ambavyo tunaona.
Sasa huku ni upande wa vyoo kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo mifumo nayo inaendelea kusetiwa. Mzee, habari za kazi?
Salama viongozi.
Naona wapiga kazi kama kawaida.
Kama kawaida tunaona.
Hapo unafanya nini?
Kazi. Hapa na seti beseni hapa.
Una seti beseni. Kwa hii ni sehemu ya kunawia ama?
Ya, na seti beseni. Ya, hii ni sehemu ya kunawia.
Okay. Kwa hiyo kutakuwa na choo hapa na sehemu ya kunawia.
Ya, hichi ni choo cha walemavu.
Kwa ajili ya walemavu.
Ya, kwa ajili ya walemavu. Kwa akishaingia hapa, akishajisaidia basi na ananawa hapa anatoka zake.
Okay. Kwa hiyo unarekebisha mifumo ya maji.
Ya, anarekebisha mifumo ya maji. Maji safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omega Mbawa aka Fonti Farini.
Hii stand unaionaje?
Hii stendi ni nzuri kiukweli kiongozi. Hii stendi nzuri sana na itawasaidia watu wengi sana.
Safi sana.
Ya, okay, sawa sawa.
Kila la heri.
Haina shida kiongozi.
Haya, mtaalamu huyu anaendelea kupiga mifumo ya maji na hivi ni vyoo kwa ajili ya watu wengine ambao hawana ulemavu kama ambavyo tunajionea. Kwa muonekano wake ni huu. Kutakuwa naona kila upande kuna vyoo, kwa hiyo itasaidia kwa accommodate mambo mbalimbali kama ambavyo tunajionea. Hakika utekelezaji wa mradi huu watu wengi wameweza kuupa asilimia nzuri sana. Watu wengi wameukubali sana kwa namna ambavyo umeweza kutekelezwa huu mradi. Kwa hivyo viongozi ambao wameweza kuusimamia hakika kwao ni pongezi kubwa. Sasa eneo hili litakuwa ni kwa ajili ya abiria ambao watakuwa wanasubiria kusafiri, ama wakati mwingine umesafiri na umefika hapa, basi unapumzika ukimsubiri mwenyeji wako. Basi huu ndio muonekano ambao tunauona hapa. Kwa sababu muonekano wa stendi ndio huo. Hii ni BMG TV. Naitwa JB Puzzle. Tuendelee kuitazama stendi hii. Uzuri wa Tanzania ndo ambacho nakuonyesha. Tazama vibanda hivi sasa tunaviona. Hivi ndio vibanda ambavyo kutakuwa na shughuli mbalimbali hapa za kibiashara kama ambavyo tunajionea. Vibanda hivi tumeambiwa kwamba watakao kuwa wanahitaji basi wataweza kutuma maombi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela na wataweza kupata kwa mfumo ambao ni halali kabisa bila kona kona nyingi kama ambavyo wakati mwingine inatokea kwa baadhi ya miradi, lakini kwa hapa naambia kila kitu kitaenda vizuri sana. Muonekano wa jengo la mbele ndo huo. Sasa kuna jengo jingine ambalo muonekano wake ni mzuri sana ambalo nataka nikuoneshe kabla ya kuelekea ukingoni. Kuna jengo ambalo nataka nikuoneshe kabla ya kuelekea ukingoni ambalo ukipita hata kwa nje limepambwa na nakshi nzuri sana, vioo. Ndo jengo ambalo nataka nikuoneshe hapa. Hili nalo litakuwa ni jengo la kibiashara ambapo shughuli mbalimbali ikiwemo mabenki basi wataweza kufanya biashara zao hapo. Kwa hivyo majengo pacha ya kibiashara ndio haya hapa. Jengo la kwanza ndani tumekwisha kuingia, lakini jengo la pili ni hilo hapo, lakini jengo ambalo linaonekana kwa mbali, hiyo itakuwa ni hostel ambayo itakuwa na uwezo wa kukidhi vitanda 100. Hivyo wasafiri ambao watahitaji kulala hapo na kuendelea na safari, basi wataweza kutumia jengo hilo. Unaweza ukalala kwa ajili ya kujiandaa na safari kesho yake, ama umetoka safarini umeingia usiku, basi unalala hapo kabla ya mambo mengine kuendelea. Jengo hili tunaliona. Hili ni moja kati ya majengo mengine ambayo hakika yanapendezesha stendi hii ya Nyamhongolo. Hakika ni kituo mahususi kabisa hiki cha mabasi, lakini pia maegesho ya malori. Haya, tuendelee kutazama maeneo mbalimbali haya. Okay. Vipi kazi mnaionaje?
Fresh kabisa, safi sana kabisa.
Kazi imeenda vizuri? Mambo yameenda vizuri? Mlikuwa mnalipwa vizuri? Unazungumziaje mradi huu kukamilika?
Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu amejalia yote kwa yote, tumeweza kufanikiwa kukamilisha mradi kama huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Umenufaikaje na huu mradi ukiwa kama mfanyakazi hapa?
Mengi nimefika, mengi tu, ajira nimepata kutoka mtaani. Unajua vijana wengi wako mtaani hawana ajira, kwa inatokea wizi nini.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama huku kuta najiepusha na mambo mengi ya mtaani.
Unamwambiaje Mama Samia, rais ambaye pia ameongeza pesa hapa kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi?
Mama Samia, namshukuru tu Mungu amekamilisha mradi ambao alianzisha Mzee Magufuli.
Amekamilisha mradi. JPM apumzike kwa amani.
Yeah. Kabisa, apumzike kwa amani huko aliko.
Asante.
Nashukuru sana.
Okay. Kama ambavyo tumemsikia mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi katika mradi huu, anamshukuru Rais wa serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kukamilisha mradi huu, lakini pia anamshukuru hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliasisi mradi huu. Serikali ya awamu ya tano ambayo alikuwa akiongoza iliweza kuasisi mradi huu pamoja na miradi mingine mingi ambayo tumekuwa tukiionyesha. Stendi hii ya mabasi, kituo hiki cha mabasi Nyamhongolo pamoja na maegesho ya malori Nyamhongolo kiliasisiwa katika uongozi wa serikali ya awamu ya tano, na alipoingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan pia akaahidi kwamba miradi yote ya kimkakati ambayo iliasisiwa na JPM itakamilika, na tunajionea mradi huu umekamilika kama ambavyo tunaona zaidi ya 98%, na kinachosubiriwa ni kwa ajili ya kukabidhi mradi huu kwa halmashauri ya jiji, halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Sasa tumeambiwa kwamba taratibu kwa ajili ya kumpata kiongozi mkubwa kabisa wa kitaifa zinafanyika ili aje kwa ajili ya kupokea stendi hii kwa ajili ya kutamka pengine neno ili ianze kufanya kazi. Na tunaambiwa kwamba stendi ya Buzuruga sasa hii ikisha kabidhiwa, stendi ya Buzuruga itakuwa haifanyi kazi tena kwa mabasi, na mabasi yote yatahamia hapa, mabasi ya njia ya Simiyu, Mara, lakini pia nchi jirani kama Kenya wataweza kunufaika na stendi hii. Pande mwingine muonekano wake ndo huu hapa. Pia itakuwa ni sehemu kwa ajili ya abiria kuweza kupumzika wakati wanajiandaa na safari. Tunaendelea kukuonesha tofauti maeneo tofauti tofauti kuhusiana na stendi hii. Kwa hivyo sasa tukishatoka upande huu, naomba nikuonyeshe kitu hapa. Huu upande wa kwanza ambao tulikuwa tunauangalia ndipo kituo cha maroli, kituo cha mabasi kilipo kama ambavyo tunaona. Hii ndio stendi ya mabasi kama ambavyo tunaiona, majengo hayo mawili yako hapa. Sasa tuende tukaangalie upande wa pili ambapo ni hostel, lakini pia na maegesho ya malori. Hapa ndipo tumeshafika sasa. Umeona Hapa ndo kutakuwa na hostel hii ambapo geti hili hapa kama ambavyo tunaona, na huku kutakuwa na geti lake kama ambavyo tunajionea. Kwa hivyo sasa abiria kama anasafiri amefika na basi ataweza kupata sehemu ya kulala. Hizi ndo hosteli ambazo itakuwa ni hoteli kwa ajili ya wasafiri ambao watakuwa wakisafiri. Tunajionea jengo zuri kabisa na la kisasa hili, na tunaambia kwamba kutakuwa na gharama affordable kabisa, rahisi kabisa, ambayo kila Mtanzania basi ataweza kumudu kama ambavyo tunajionea. Lakini upande huu sasa ambao tunauona hapa, hapa kutakuwa ni kama yale magodowns. Tumezoea kuona kwamba labda lori limekuja hapa na mzigo, lakini linahitajiwa kufanyiwa matengenezo. Litaweza kushusha mzigo hapa, mzigo utakuwa katika eneo la usalama, halafu litakuja kwenye hii karakana ambayo tunaiona hapa hapa kwa ajili ya matengenezo. Unaweza ukawa umepata picha mtazamaji kuhusiana na stendi hii ya Nyamhongolo. Imekuwa faraja kubwa kwa BMG TV baada ya kupata fursa ya kuweza kufika hapa kwa ajili ya kukuletea maendeleo haya ya ujenzi wa stendi hii ya Nyamhongolo. Shukrani sana kwa mkurugenzi mtendaji manispaa ya Ilemela kwa kutupatia fursa ya kufika hapa na kuonesha wananchi maendeleo ya ujenzi huu. Hakika BMG TV inaona kwamba kuna kila sababu za kutoa pongezi kwa wote walioshiriki katika usimamizi wa mradi huu. Umekuwa mradi ambao umetekelezwa vyema bila kelele, na hadi hatua hii ambayo umefikia watu hawajasikia minunguniko ya aina yoyote. Hii ndio itakuwa karakana kwa ajili ya utengenezaji wa maroli kama yatakuwa imefika hapa.
Huu ndio muonekano wake kama ambavyo tunajionea. Kwa hivyo hii itakuwa ni karakana. Hii itakuwa ni karakana kwa ajili ya utengenezaji wa malori. Okay? Haya, kwa hiyo hivyo hili ndo geti ambalo litakuwa pengine la kuingilia ama kutokea katika upande huu wa maegesho wa malori. Na njia yetu ambayo tulianza naye kule mwanzoni, muonekano wake ndio huu. Inaendelea na matengenezo kama ambavyo tunajionea, matengenezo makubwa kwa sababu sehemu hii ina asili ya maji. Basi kinachofanyika kwanza, mawe yanapangwa vizuri kama ambavyo tunajionea, halafu kisha taratibu nyingine zinaendelea za kiutaalamu kabisa kuhakikisha kwamba kunakuwa na barabara ambayo ina uimara wa kutosha. Tuendelee kuitazama maegesho haya, lakini pia kituo hiki cha mabasi Nyamhongolo. Mzee wa kazi, mambo yanaenda vizuri, unapiga kazi, una neno lolote la kusema mradi huu kwa hatua ulipofikia?
Mradi huu bwana una hatua kubwa mpaka sasa hizi tumebaki asilimia chache tu, kama 2% mradi ukabidhiwe.
Chache kama 2% tu.
Ya, nafikiri ndo kama unavyoona mandhari yanavutia, hosteli kama hizo watu kulala tu fresh.
Unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Viper, jina maarufu.
Viper. Hapa anasema mmeupiga mwingi na mama ameupiga mwingi.
Ya, tumeupiga mwingi bana. Mama naye kaua. Mama kamaliza.
Kamaliza kazi.
Bana.
Aliahidi miradi iliyoanzishwa na JPM ataimaliza. Kaonesha njia. Ni kweli katekeleza kwa vitendo maneno yake.
Ya, anatekeleza mama. Mama anapambana bwana.
Anapambana.
Anapambana kiasi chake, kumwombea kwa Mungu.
Kila la heri.
Haina noma.
Haya, mmoja kati pia ya wapambanaji ambao walikuwa wanafanya kazi hapa anasema mama kapambana, kaupiga mwingi. Miradi iliyoasisiwa na JPM ndo hii tunaona inakamilika, na tunaambiwa hivi karibuni stendi hii ya Nyamhongolo basi itakabidhiwa. Hakika ni jambo ambalo ni la kufurahisha. Haya, tuendelee kujionea mandhari tofauti tofauti katika eneo hili. Kama ambavyo nilikwambia, haya yatakuwa ni magodowns kama tunavyoona. Huu ndio muonekano wake. Kwa hiyo kama kutakuwa na mizigo unahitaji kutunza hapa, utaweza kutunza hapa. Halafu kama kuna lori linahitaji kufanyiwa marekebisho, basi litaenda hapo litafanyiwa marekebisho. Lakini kama ni swala tu la kupaki, malori yataweza kupaki katika eneo hili ambalo tunaliona. Hizi zote hizi zitakuwa ni maeneo kwa ajili ya kuhifadhi mizigo katika kituo hiki cha malori hapa Nyamhongolo. Kwa pamoja hapa kuna kituo cha mabasi, lakini pia kuna maegesho ya malori, lakini pia kuna fursa nyingine za kibiashara. Kuna maeneo kwa ajili ya biashara mbalimbali ikiwemo biashara za kibenki, starehe, maduka mbalimbali, wanaokatisha tiketi, lakini kubwa zaidi kuna eneo kwa ajili ya watakaohitaji kulala hapa hapa Nyamhongolo. Hii hostel bwana, hoteli kama ya nyota 4 hivi kwa haraka haraka mimi ukiniuliza. Nikiwa nyuma sana basi labda nyota 3. Hebu fikiria mambo mazuri kama haya. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake kama ambao tunauona. Huu ndio muonekano wake. Naamini ya kwamba kwa asilimia kubwa sasa tumeweza kujionea hatua kwa hatua kilichofikiwa hapa Nyamhongolo. Huu ndio muonekano wake. Mifumo ya hewa kama ambavyo tunajionea. Hii ndio hostel yetu kama ambavyo tunaona. Hakika imeweza kukarabatiwa vizuri kabisa muonekano wake kama ambavyo tunajionea. Haya, tujaribu kuangalia kama pako wazi ili tuweze kuingia. Sawa, kwa leo hatutaweza kuingia kwenye hii hostel kwa sababu naona bado hapa hajafunguliwa, pamefungwa. Sawa, lakini wakati mwingine tukijaliwa basi tutaweza kuingia, lakini naamini ya kwamba kuna kitu utakuwa umekwisha kukiona kuhusiana na maegesho haya ya malori Nyamhongolo, lakini pia kituo cha mabasi na hosteli hii hapa Nyamhongolo. Kwa hivyo mtazamaji, usisahau ya kwamba stendi hii pia Inaleta fursa mbalimbali kwa maeneo hapa jirani. Kuna jengo hilo ambalo unaliona hapo, baadhi ya watu hapa wamekwisha kujenga majumba yao kwa ajili ya kunufaika pia na fursa zitakazokuja na stendi hii ya Nyamhongolo. Haya, kwa asilimia kubwa nimekwisha kukuonesha masuala mbalimbali ama mambo mbalimbali ambayo yanaonekana hapa Nyamhongolo. Labda okay, naweza nikakuonesha pia hapa kuna mifumo kwa ajili ya umeme. Transformer kubwa hii imekwisha kufungwa hapa kama ambavyo tunajionea. Kwa hiyo mifumo ya umeme nayo imekwisha kuimarishwa vyema kabisa. Haya, sasa wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, mtazamaji, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, pia fahamu ya kwamba nataka nikuoneshe muonekano mwingine wa nje. Hii itakuwa ni nyumba kwa ajili ya watu wetu wa security, watakuwa hapo. Lakini muonekano mwingine pengine ambao tunaweza tukauona, labda tukaone muonekano wa hapa hivi kwa mbele jinsi ambavyo utakuwa. Okay? Haya. Huu ni muonekano mwingine hapa jinsi utakavyokuwa. Kwa hivyo kule tulikokuwa ni nyuma ya jengo hili la hostel, lakini kwa mbele muonekano wake ni huu ambao tunauona. Hapa ndipo patakuwa mbele ya jengo. Hapa ndipo patakuwa mbele ya jengo kama ambavyo tunajionea hii hostel. Kwa hostel. Kwa hiyo hapa ni upande wa mbele. Okay. Bwana, safi sana. Hakika kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa imefanyika. Basi huu ndio muonekano wake. Huu ndio muonekano wake. Huu ndio muonekano wa mbele ukiwa unaingia. Huu ndio muonekano wake. Okay. Muonekano wake ndio huu. Kwa hivyo ukiingia hapa kutakuwa na upande huu wa mapokezi. Kwa hivyo mgeni ataweza kupokelewa, lakini pia na kuoneshwa vyumba kulingana na uhitaji ambao atakuwa na uhitaji. Kwa ufupi, huu ndio muonekano wa ndani. Huu ndio muonekano wa ndani. Kwa sababu tumekuta hapa pamefungwa, basi tuoneshe kwa staili hiyo, halafu tuelekee eneo jingine. Kumbuka mtazamaji, tuna miradi mingi ya kimkakati ambayo pia naamini hata wewe unatamani kuendelea kujua nini ambacho kinaendelea. Episode ya kwanza ile niliweza kukuonesha kwa mwaka huu 2022, nimekwisha kukuonesha episode ya kwanza stendi ya Nyegezi, lakini sasa episode ya pili hii na kuonesha stendi hii ya Nyamhongolo, ama unaweza ukaita kituo cha mabasi na maegesho ya malori Nyamhongolo, nimekwisha kukuonesha. Lakini episode zingine basi endelea kusubscribe channel ya BMG TV ili uweze kupata updates nyingine, kwa sababu kumbuka tuna miradi mingine mingi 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 ambayo naamini unatamani sana kujua inaendelea namna gani. Hii bila shaka itakuwa ni mifumo ya maji, eh? Maji masafi au maji taka? Okay, kwa hiyo maji taka yatakuwa yanatoka kama ambavyo tunaona. Kwa hivyo kazi hapa naona mambo yako hatua za mwisho. Kwa hiyo mifumo ya maji taka inaendelea. Huku chini naambiwa itakuwa parking, eh? Parking ya magari pia. Magari madogo. Kwa mfano wafanyakazi hivi. Okay, sawa. Kwa hiyo naambiwa kwamba huku chini kwenye hili jengo la kibiashara kutakuwa na parking kwa ajili ya magari madogo. Mfano kama una biashara yako hapa ama wewe ni mfanyakazi una shughuli za kibenki hapa, basi hii itakuwa ni parking. Lakini eneo zuri sana ambalo unaweza ukaligeuza ukaweka shughuli nyingine nyingine hata za kibiashara. Fikiria eneo zuri, lakini kwa parking ndo hasa eneo hili limekusudiwa.
Kwa hivyo hii itakuwa ni parking na hapa kituo cha mabasi na maegesho ya malori Nyamhongolo. Okay? Haya, sasa natafuta namna ya kufanya ili nipande kuingia juu ya jengo hili. Najaribu kuona kama njia hii inapitika sasa. Ukiingilia hapo kwenye eneo la parking uweze kupanda juu, tuone kama tunaweza tukafika katika jengo hili hapa juu, ili pia tuweze kujionea huku ndani hali ikoje. Nikianza na hii floor ya kwanza, muonekano wake ndio huu. Hapa kutakuwa na shughuli mbalimbali za kibiashara. Mtazamaji jionee. Eneo kubwa kabisa kama hili kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Nadhani tunajionea. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake. Kwa hiyo hapa pia kutakuwa na space ya nafasi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara. Jengo hili la ghorofa kama 1, 2, 3, 4. Huu ndio muonekano wake. Okay, huu ndio muonekano wake kama ambavyo tunajionea. Okay. Kwa hiyo hapa niko first floor katika jengo hili. Tupande pia juu. Lakini kabla tujapanda juu ni kuoneshe tu hapa kwamba nilikwambia pale mwanzoni kuna shughuli ambayo inafanyika kwa ajili ya kuondoa majengo ambayo yalikuwepo mwanzoni hapa kama ofisi ambayo yalikuwa huku nje. Kwa hiyo shughuli hiyo pia inafanyika kwa ajili ya kuondoa majengo hayo ambayo yamesalia kule mwishoni. Tayari majengo yanaendelea kuondolewa, ndo hayo, ili sasa tubakize eneo hili ambalo limezungushiwa ukuta kwa ajili ya kuingia hapa. Kumbuka tuliingilia geti lile ambalo unaliona. Sisi tuliingilia hapo mwanzoni wakati tunaanza, lakini pia kuna geti jingine hili hapa. Geti jingine ni hilo hapo. Na shughuli inayoendelea hapa chini ni kwa ajili ya kufanya finishing hapa chini kama ambavyo tunajionea. Na muonekano wa jengo ambalo tulianza nalo ndilo hilo. Okay? Sasa tuingie ndani ili tujionee pia zaidi jengo hili la kibiashara. Katika jengo hili la kibiashara. Shughuli mbalimbali za kibiashara zitakuwa hapa. Okay? Kwa hivyo hakika limekuwa ni na muonekano mzuri sana, kumekuwa na muonekano mzuri sana hapa. Na tunaambiwa kwamba shilingi bilioni 26 zimetumika kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu, na halmashauri ya manispaa ya Ilemela itakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mradi huu basi unaleta tija katika jamii, kuusimamia vizuri mradi huu na tunaambiwa kwamba wataunda kampuni ambayo itakuwa inajitegemea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unasimamiwa vyema na kuwa na maslahi mapana kwa jamii. Okay. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake kama ambavyo tunaona. Chumba namba 7 hicho. Hakika mradi huu unavutia. Okay. Huu ndio muonekano wake. Na vile vioo ambavyo ulikuwa unaviona kwa nje basi ndio kama ambavyo tunaviona hivi hapa. Okay. Haya, kwa huku juu huo ndio muonekano wake. Sasa tunaweza tukashuka chini kwa ajili ya kukamilisha jukumu letu hili kubwa kabisa. Kumbuka pia hapa security za kutosha. Hapa security ni za kutosha kabisa. Kwa hivyo usalama utakuwepo wa kutosha katika eneo hili. Okay. Sasa tushuke ili tukamilishe baadhi tu ya view ama muonekano wa nje unavyoonekana. Kwa najaribu kukuonesha kwa baadhi tu huku ndani panavyoonekana.
Tumalize nikuoneshe pia kwa nje panaonekanaje. Okay. Katika jengo ambalo pia linavutia watu wengi, basi ni jengo hili ambalo nimetoka. Jengo hili ambalo nimetoka pia ni moja kati ya jengo ambalo linavutia watu wengi zaidi muonekano wake. Okay. Hivyo mtazamaji, kama una maoni yoyote pia karibu ili tuweze kusikia kutoka kwako. Una maoni gani kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu wa stendi hii hapa Nyamhongolo? Jengo hili lina muonekano mzuri sana kama ambavyo tunaliona. Moja kati ya majengo ambayo yana muonekano mzuri sana hapa Nyamhongolo. Kwa namna nakshi ya hivyo vioo ilivyofanyika, muonekano wake hakika unavutia sana. Hili litakuwa ni jengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Hili ni jengo kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Muonekano wake ni mzuri sana kama ambavyo tunaona. Okay. Kwa hivyo huu ni muonekano wa mbele jengo hili la kibiashara. Shughuli mbalimbali zitakuwepo, shughuli za kibiashara zitakuwepo maeneo haya. Kwa hivyo matumaini yetu kwamba mambo yataenda kama ambavyo yamekusudiwa. Unaweza ukaingilia hapa ama kule pembeni. Sawa? Haya. Kwa hivyo kwa machache tu, hii ndio stendi ya Nyamhongolo. Kisasa kabisa unaweza ukaita ni kituo cha mabasi na maegesho ya malori Nyamhongolo hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Na mtazamaji, niseme kwamba asante sana kwa sababu umeungana pamoja na BMG TV, lakini pia umefuatilia hatua kwa hatua kile ambacho tumeweza kukuonesha kwa siku ya leo baada ya kutembelea stendi hii ama kituo hiki cha mabasi Nyamhongolo, lakini pia maegesho ya malori hapa Nyamhongolo ambacho pia kimejumuisha pia hostel, lakini pia kutakuwa na space nyingine mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Tulianzia hapa na bila shaka basi tumalizie pia hapa. Huu ndio mwonekano wa mbele ya barabara jengo hili hapa Nyamhongolo. Niseme ya kwamba mtazamaji, sina la ziada zaidi ya kufurahi kwa sababu umeungana pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho. Japo tumekuwa na shughuli ndefu, lakini naamini ya kwamba kuna kitu umeweza kukipata. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani kupata maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ya hapa Nyamhongolo, basi watakuwa wameona nini ambacho kinaendelea. Nimefahamishwa kwamba ujenzi huu hapo ulivyofikia ni 98% na hapa zaidi ya shilingi bilioni 26 zimekwisha kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba stendi hii inakaa sawa na kila kitu kinaenda vizuri. Kumbuka ujenzi huu hadi kukamilika unagharimu shilingi bilioni 26.9. Ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemtoa, basi rais aliyefuata aliyekuwa makamu wake kipindi hicho, Rais Samia Suluhu Hassan, sasa akaahidi kwamba atakamilisha miradi hii, na kweli tumeona miradi ya kimkakati ya fedha nyingi zinaendelea kutolewa na kuhakikisha kwamba inakamilika. Mimi naitwa GB Pazo, ulikuwa unaitazama BMG TV Uzuri wa Tanzania, ikiwa ni episode ya pili, season ya pili, season 2 episode 2. Hadi wakati mwingine, bye bye.
BMG pamoja daima.